I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people.
Kwa muda wa siku mbili tangu kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, ndugu yetu Humphrey Polepole, MwanaKwetu amekuwa na tafakari kubwa juu ya hali ya siasa za Tanzania kwa sasa, akijiuliza Mwenyezi Mungu ana nini na sie Watanganyika? Jamani, tumefanya kosa gani katika hii ardhi ambayo hatukuomba kuzaliwa juu yake?
MwanaKwetu.
MwanaKwetu,
Viongozi wa CCM ni vizuri mkaanza kuzoea, sisi ni ndugu, waheshimiwa ni wale wametupa sisi kazi, na hao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanapenda muendelee kuzoea, viongozi wa CCM hawaitwi waheshimiwa. Muache hiyo. Nafikiri kikao hiki wale nimewatambulisha kama waheshimiwa kiishie hapa. Waheshimiwa ni wanachama wa CCM wa kawaida waliotoa dhamana. Huwezi kuwa mheshimiwa umepewa kazi. Mheshimiwa ni yule aliyekupa kazi. Nataka mzoee mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kama yeye ni ndugu, kuna mwingine anamzidi? Yupo.
MwanaKwetu.
MwanaKwetu. Ukimya huu ulifanya hata ndugu yake mmoja wa karibu kuwasiliana na huyu mwana wa Mbagala na kumweleza kwa kifupi juu ya hali hii anayoiona kwa Tanganyika iliyoungana na Zanzibar mwaka 1964. Akiwa katika tafakari hii binafsi, MwanaKwetu alikumbuka makala moja aliyoisoma miaka mingi nyuma, yani mwaka wa 2012 akiwa chumba cha habari cha shirika la utangazaji la Ujerumani, ambayo imeandikwa na mtu maarufu sana mwenye asili ya Zanzibar juu ya Zanzibar na Tanganyika muda mfupi baada ya kuungana, Ahmed Rajab, ambapo sehemu ya makala haya yalisema maneno haya: Ninavyokumbuka mimi, Oscar Kambona akatuambia, sikilizeni bwana, mimi nimekuiteni hapa mje mzungumze na ndugu yenu, huyu ndugu yenu na huyu mzee wenu Abdalla Kassim Hanga. Amekuja hapa na anataka kurudi nyumbani Tanzania, nyumbani kwao Zanzibar. Hajamwambia mtu bali mimi tu, na mimi nimemkataza. Nimemwambia huu sio wakati mzuri wa kurudi nyumbani, ni bora yeye asiende, ama angelibaki huko kwa West Africa anakotoka kwa mkewe, au abaki hapa London, lakini kakataa katakata, anataka kurudi nyumbani kwa lazima. Na mimi nina hofu na maisha yake, kwa kuwa akifika kule hatuweza kupata salama. Kwanza kwa kuwa yeye amefika kwangu, anajulikana na inafahamika wazi kuwa yeye na mimi ni rafiki. Julius Nyerere atajua tu zaidi, na uzuri wa haya kuwa mimi tangu zamani tukiwa Tanzania tunaelewana sana na Abdalla Kassim Hanga, ndugu yenu, tunasikilizana mimi na ndugu huyu. Kwa hali hiyo mimi namwambia hapa, na yeye Abdalla Hanga anasema hana ugomvi na Julius Nyerere, amekata shauri la kurudi nyumbani Tanzania. Sasa mimi nimekuiteni mzungumze naye, mseme naye. Akatuchukua akatupeleka kwenye chumba alipo Abdalla Kassim Hanga.
Abdallah Kassim Hanga ni jina geni kwa sasa nchini Tanzania, lakini ni miongoni mwa Watanzania makini, akiwa na taaluma ya ualimu, ambaye alikuwa makamu wa rais wa Zanzibar tangu mwaka 1964 hadi mwaka 1967, ambapo baadaye alichaguliwa kuwa balozi wa Tanzania huko Afrika Magharibi na baadaye kurudi nchini Tanzania. Alikutana na Mwalimu Julius Nyerere na baadaye kukabidhiwa kwa mamlaka za Zanzibar ya Abeid Karume, na haijulikani kama alinyongwa wala nini, maana hata kaburi lake halijulikani lilipo, kukiwa na madai kuwa aliuawa kwa tuhuma za kutaka kumpindua Sheikh Abeid Amani Karume, huku ikidaiwa kuwa mauaji haya yalifanyika bila ya kupelekwa mahakama yoyote ile. Maelezo ya Ahmed Rajab yanaonyesha namna walivyoiona hatari ya maisha ya Abdallah Kassim Hanga kurudi Tanzania baada ya kuhisiwa kuwa alikuwa akifanya njama hiyo, na ndiyo maana aliyekuwa katibu mkuu wa TANU ambaye baadaye alikimbilia uhamishoni Uingereza, Oscar Kambona, akiwa Uingereza aliona mashaka makubwa ya Abdallah Kassim Hanga kurudi nyumbani Tanzania, na kweli ilikuwa hivyo.
Haya mwanangu, 2001 City Fire Brigade tunazima moto.
Mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia. Umeutupa ukonda mtumbwi hauna dira, usidharau muogo na ngano hujaipata.
Mama Laila
Asiyekubali kushindwa mie simwiti mshindani, usigeuke mumunya kuharibikia ukubwani. Usihukumu shughuli bila kujua chanzo, suwarde sikungulu kwa tabia na maumbile.
dada na
Wanchuchu amwishikuja basi chukua.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi sote ni bure.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Hii tabia ya kusema sisi serikali serikali, sikiliza niwaambie, hakuna serikali bila Chama cha Mapinduzi. Na kama kuna mtu wa serikali anayedhani aliibuka kutoka kusikojulikana bila CCM, tutalala naye mbele. Waende wakaongozane kwenye serikali, mwisho wa siku wanarudi kutoa taarifa hapa, ni nini kimefanyika na kimefanyika sehemu gani. Nimejifunza hapa huko utaratibu, wakati mwingine viongozi wachache kwenye serikali wanashindwa kutambua ya kwamba wanapaswa kukimbia mbio kama anavyokimbia Mzee Magufuli kuwaletea maendeleo watu wetu wa Tanzania. Watu haiwezekani vifaa vipo, alafu unakuja na watu hapa wako wako tu, wako wako tu, maendeleo kwa watu hayaji. Hiyo sio msingi wa mapinduzi.
Tulipindua nchi hii tulete maendeleo kwa watu wetu. Sasa tunawatangazia uongozi huu wa awamu ya tano wa Chama cha Mapinduzi, tutalala mbele na watu wanaochelewesha maendeleo ya watu wetu.
Dr. Tamba, mkubwa Juma Mbizo na Afrika.
Mama Laila, salamu kutoka Chuchu. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka Mama Laila.
Chuchu Yusufu, director mkubwa wa Mpunga. King Giovanni,
Odi, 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Ndio, salama aliko.
Kwaheri.
Chuchu.
Tifu na Maskati. Kwa Chuchu nataka rangi kama ya Dani.
Ah, nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Ah, sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwaheri.
Ai. Kwa Chuchu tende na halua tamnini?
Ah, kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
MwAnA kwetu siku ya leo anasema nini? Ukitazama vizuri kisa cha Abdallah Kassim Hanga, kabla ya kukabidhiwa kwa mamlaka ya Zanzibar ya Abeid Karume, uliitishwa mkutano viwanja vya Jangwani, ambapo Julius Nyerere akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema maneno kadhaa dhidi ya Abdallah Kassim Hanga, ambapo baadaye inadaiwa kuwa alikabidhiwa kwa Karume na ndipo ulipokuwa mwisho wake. Huku baadhi ya Wakatoliki wakimlaumu mno Julius Nyerere kwa kumkabidhi Abdallah Kassim Hanga kwa upande ambao ulikuwa mahasimu wake. Akijua fika kuwa Hanga ana ugomvi na Karume, Wakatoliki hao wakitumia picha hii anayeonekana Hanga kama yu chini ya ulinzi ya jukwaa analoongelea Nyerere, wanahojili Mwalimu Nyerere hakuwa analinda uhai wa binadamu wenzake, wakiamini kuwa kifo cha Hanga ni mambo yanayotazamwa kama kutia doa safari ya Mwalimu Julius Nyerere kutangazwa mtakatifu. Jambo la pili juu ya namna Abdalla Kassim Hanga alivyopotea, huku Mwanakwetu akiitazama jambo hili kuwa Abdalla Kassim Hanga ndiye kiongozi wa juu wa Tanzania ambaye aliwahi kupotea katika mazingira ya kutatanisha hadi kesho hakuna anayefahamu hata kaburi lake. Swali ubaoni ni kuwa katika hili la sasa la kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Kuba, ndugu Humphrey Polepole, je, yaweza kuwa mwelekeo ule ule wa Abdalla Kassim Hanga? Hilo ni swali kwako msikilizaji wangu. Kama mambo yatakuwa kama hayo hayo, je, Tanzania inaandika historia gani juu ya usalama wa Watanzania wote, wawe Watanzania wa kawaida na hata viongozi wanaofanya shughuli mbalimbali, iwe ndani ya chama chochote cha siasa na hata katika serikali?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Oktoba 29, 1959 ni siku aliyozaliwa John Pombe Magufuli almaarufu kama Jiwe Mwamba, Mtanzania aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5.
Kwa hiyo ninapoomba nafasi ya urais, ninaifahamu serikali, na ndiyo maana ninapoahidi kwamba wanafunzi watasoma bure, watu watapata mikopo, ninafahamu ile mianya ndani ya serikali ambayo imekuwa ipo. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukitoka kwenye nyumba yako, si unafunga makufuli? Unafunga makufuli kuzuia majizi, si ndio? Sasa mimi nakwenda kufunga makufuli kule juu, niwazuie mafisadi wasiwaonee Watanzania wa maisha ya chini.
Kumbuka kutumia tarehe hii kumkumbuka John Pombe Magufuli.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Je, watoto wetu wa Kitanzania na vijana wanaotaka kufanya siasa wanapaswa kuwa waitikiaji wa kila jambo ndio linalosemwa na wakubwa? Je, Tanganyika na Zanzibar zilipigania uhuru kwa madhumuni gani kama sio kutoa nafasi ya kila mmoja kutoa mawazo yake kwa uhuru?
Je suis resté seul. Aïe aïe aïe.
Je, Humphrey Polepole ndugu yetu ni Abdalla Kasimanga mwingine? MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu Humphrey Polepole, Abdalla Kasimanga mwingine. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.